Bwana, karibu sana. Hii ni Masheshe TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine tena nakutana na wewe hapa kwa ajili ya kupishana habari mbalimbali za kimichezo ambazo nakuwa tunazipata kutokea hapa Mashwishwi. Bwana, kama bado hujaungana na sisi basi ni muda wako hivi sasa kuweza kufanya hivyo kusudi kuweza kufahamu ni yapi ambayo nimeweza kukuandalia siku hii ya leo kutokea hapa Mashwishwi TV. Bwana, mechi ya Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy zikiwa zimebakia dakika chache tu kutoka hivi sasa mechi hii kuweza kuanza kupigwa pale nchini Botswana. Yes, tayari kikosi cha klabu ya Simba Sport Club kiko hadharani hivi sasa, kimekishatoka, ambapo kikosi ambacho kitaanza ile first 11 hiki hapa. Golini atakaa Ayubu Lakred, au sio bana, lakini Kapombe atakaa pembeni winga kama kawaida na Mohamed Hussein ambaye ndio captain, lakini Henock Inonga pale nyuma pamoja na Che Malone, bila kusahau Fabrice Ngoma eneo la katikati, lakini Kibu Dennis eneo la pembeni upande wa mbele, lakini Sadio Kanouté akiwa na Bareke upande wa mbele, bila kusahau Team Saido Ntibazonkiza pamoja na Onana. Yes, hawa ambao ndio wataanza ndani ya uwanja, lakini ambao watatokea benchi, kwenye benchi golini, kwenye benchi yuko Ali Salim, yuko Israel Patrick Mwenda, yuko Kazi, yuko Kenneth, yuko Mzamili, yuko Luis, yuko Chama pamoja na Moses Phiri. Yes, hiki ndio kikosi cha mwalimu Benchika ambacho anaanza nacho siku hii ya leo dhidi ya Jwaneng Galaxy baada ya dakika chache tu kutoka hivi sasa. Nafikiri ni kikosi ambacho mwalimu amekichagua kutokana na aina ya mazoezi pamoja na performance za wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi ambapo kwa siku mbili ameweza kuona ni nani ambaye anafaa kuanza kwenye kikosi na nani ambaye atatokea benchi na vitu kama hivyo. Huo ndo mpangilio wa mwalimu Benchika ambapo atakwenda kuanza nao siku ya leo. Tunakwenda kusubiri performance ya kikosi cha Simba. What a performance, ni performance gani ambayo watakwenda kuionyesha siku hii ya leo? Yes, mbele ya mpinzani wao Jwaneng Galaxy ya huko nchini Botswana. Bwana, asante sana, endelea kubaki na sisi kwa taarifa nyingi zaidi kutoka hapa Mashwishwi TV.